Dada mdogo wangu namwacha. Dada anauma wewe. Dada anauma.
Da, poleni. Poleni. Naondoka.
Dada, kazi ulionipa nishakwisha kuimaliza.
Hongera sana mdogo wangu, umefanya kazi nzuri sana. Hongera sana.
Asante dada, ila nina ombi.
Ombi gani tena hilo mdogo wangu?
Nataka NESTORY awe chini ya himaya yangu.
Kwa nini unataka awe chini ya himaya yako wakati anakosa na wewe?
Usitaki kujua kitakachotokea, ila ninachotaka fanya ninachokitaka.
Bete mdogo wangu,
Abe dada,
siku hizi umebadilika sana, utendaji wako wa kazi sijui ni kwa nini. Sifa zako, utendaji wako wa kazi umeharibika kabisa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Angalia usije ukaharibu kazi.
mimi ndo mdogo wako, niamini mimi. Kazi hii ulinifundisha wewe, sithubutu kwenda kinyume na matakwa yako.
Sawa.
Kaka, Grace, sitamani tena kuishi duniani.
Hey dada, usiseme hivyo.
Lazima niseme Grace, kwani maumivu niyasikiayo moyoni mwangu ni makubwa mno.
Dada, sawa kwao unaosema, jua ni mapito tu na atapita.
Sawa, yatapita, lakini mimi nitaolewa na nani? Wanakijiji wanionapo wananizungumziaje? Ni heri tu nife, sina faida yoyote duniani.
Dada, najua hayo ni mapito unayopitia. Siku moja utakuja kusimama tena, na siku utasimama utamtafuta adui yako.
Dada, vumilia.
Kaka. Nguda. Mbona leo unaonekana haupo sawa?
Kijiko jiandae na marafiki walaghai, Kama vile baadhi ya majirani zetu ambao wapo tayari kutumika kuhakikisha wanafanikiwa jambo lao.
Mimi nakuelewa sana kaka. Na naamini unapenda sana kuishi kwa uaminifu sana. Na kuahidi nitakuwa makini.
Mbegu ya imani huwindwa sana na maadui wengi. Kwa mfano, mimi nimembaka yule binti. Nimembaka kwa sababu imani ya kweli inaambatana na upendo na utii. Na tundo kuu kwangu mimi ni imani thabiti.
Mimi na imani. Imani husuluhisha matatizo ya binadamu wote, endapo watakubali kuifuata na kuizingatia miiko yake kwa kuamini, kuona na kuthibitisha kwa jambo lile ambalo linatakiwa kulifanya.
Kijiko.
Sawa.
Kopo. Uonekane.
Harakati tu za maisha.
Ah. Unaenda?
Naelekea hapo.
Ah, poa.
Naanza na wewe.
Napita kweli.
Mmefanya dada.
Wewe, mbona unalia?
Ni machozi ya furaha tu dada, maana lengo langu linakwenda kutimia.
Mpuzi wewe. Ndio ulie? Hebu niendelee upumbavu wako hapo.
Sana. Amenisukuma, hakuniomba msamaha, akaendelea na safari zake.
Ni mwenyewe dada, huyo mtu amenikosea sana. Amenifanya nilie sana jioni ya leo na kunifanya moyo wangu uumie.
Pole sana mdogo wangu. Unahisi tumpe adhabu gani?
Huyu niachie mimi dada.
Nifunge nikufunge, unaweza kunifunga mimi? Kindako wanawaza njaa, wewe unawaza kufungwa. Acha tulia. Kama unaonekana na pressure, subiri nikuoneshe.
Saizi jamani.
Salama salama.
Kwema kwema.
Wema.
Naona mnacheza mchezo wetu wa zamani huo wa wazee. Enzi hizo umri wetu. Poleni sana bwana kwa tatizo aliyowakuta. Lakini yule Kanumba nimemkuta akiwa amelala barabarani. Inavyosemekana kuwa wewe Nguda ndio uliosababisha.
Yaani hapa tukimaliza tunaenda kuchota maji kule.
Wapi?
Kule kisimani.
Kwani sio mbali?
Hata sio mbali. Wewe naye vipi?
Huwezi kumpiga mdogo wangu, nitakulamba kama ninavyolamba asali.
Tatizo nini?
Kuna nini?
Unapiga makelele sana.
Tulia baba.
Kikubwa kikubwa.
Tulia.
Acheni kwanza.
Tulia. Tulieni.
Mwita Nguda wakati akiwa anapita, au unataka hasira zangu ziishe kwako? Binti, usitake nikakupoteza, usitake nikakupoteza.
Safi sana mdogo wangu, kwa kweli kazi unaiweza. Yaani umenifanya nifurahi kupita maelezo. Safi sana mdogo wangu. Kazi nzuri sana ise.